Bwana Yesu asifiwe. Natumia tena nafasi hii kukukaribisha tena katika siku yetu nyingine kuleta kwako ujumbe wa neno la Mungu mahali popote unapotusikiliza na kututazama. Hii ni Rev. Elia Simba Channel kwa njia ya YouTube. Na kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 31 tutasoma siku ya leo mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Mwanzo 31 8 mpaka 13, na kichwa kinasema anachotaka Mungu wa Betheli. Anachotaka Mungu wa Betheli. Kitabu cha Mwanzo 31 8 hadi 13 anasema, aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliopanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Mtu wa Mungu, ninachotaka kuzungumza kwako ni kwamba anachotaka Mungu wa Betheli. Sasa Mungu wa Betheli ni yupi? Mungu wa Betheli ni huyu huyu Mungu ambaye tunamwabudu katika Yesu Kristo, na ni Mungu ambaye wewe ulimuomba hata ukamwekea nadhiri ulipokuwa katika shida au uhitaji. Kuna wakati ulisema, Mungu akinipa, nikipata hiki nitamtolea Mungu sadaka. Mungu akinipa, nikipata hiki nitamtumikia Mungu. Nikistaafu nitamtumikia Mungu. Nikipata kazi, nitatumika, nitafanya. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ulimwekea nadhiri. Mungu wa Betheli ni Mungu ambaye ulimwekea nadhiri au ahadi kwamba akifanya kitu fulani utamfanyia kitu fulani. Yakobo, kuna kipindi ndugu yake aliyejulikana kwa jina la Esau alitaka kumuua. Yakobo alitaka kuuawa na ndugu yake aliyeitwa Esau, na Yakobo akamkimbia ndugu yake. Na akiwa njiani sasa Yakobo anakimbia, ndipo utaona sasa katika kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 12 mpaka 22, Mwanzo 28 12 mpaka 22, utaona namna ambavyo Yakobo yuko njiani anamkimbia ndugu yake. Amefika mahali amelala, akaweka jiwe, akaegesha kichwa chake, akaona malaika wanapanda na kushuka kwenye ngazi, akasema kumbe Bwana Mungu wetu yuko hapa, ila mimi sikujua. Yakobo akainuka kwenye usingizi wake na malaika akaongea naye vitu vingi kidogo. Na hapo sasa Yakobo akasema kwamba Bwana, ukinifanikisha katika njia nayoenda, nikafanikiwa huko napoenda, lakini siku moja nikirudi kwa ndugu yangu nyumbani mwa baba yangu kwa amani, ndivyo katika vile vyote utakavyonipa nitakupa Mungu sehemu ya 10, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa ni nyumba yako Mungu. Mungu aliposikia hayo, na Yakobo mwenyewe akaanzisha jina, ule mji ulikuwa unaitwa Luzu alipotokewa na Mungu. Yakobo akasema mji huu hautaitwa Luzu, utaitwa Betheli. Kwa hiyo Yakobo alibadilisha jina la mji akaita Betheli. Na hii nadhiri aliyoweka Mungu akamfuatilia Yakobo. Ndio maana ukisoma Biblia huu mlango wa 31, Mungu akamfanikisha Yakobo, akampa wanyama wengi sana. Kumbe wakati Mungu anamfanikisha Yakobo, Mungu anakumbuka ile nadhiri kwamba Yakobo akifanikiwa, akipata mbuzi wengi, kondoo wengi, wanyama wengi, Yakobo ataweza kurudi kunitolea nadhiri, atanitolea fungu la 10. Sasa Yakobo ameenda amefanikiwa, ndio muda mfupi sasa anamuaga Labani baba mkwe wake pale, anaondoka Yakobo, anaondoka na wake zake. Mungu anamtokea mapema kwamba Yakobo usijisaulishe. Vijana wanasema sasa hivi usijizime data, kwamba Yakobo unaondoka, mimi ni Mungu yule uliyeniwekea nadhiri Betheli, ni Mungu wa Betheli. Rudi katika nchi ile Yakobo, ukanitolee kama ambavyo uliniahidi. Nini nataka niseme kwako ni kwamba Mungu wa Betheli anachotaka kwako ni wewe umtimizie nadhiri. Ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu akusaidie sana. Nadhiri ulizoziweka, ahadi ulizomwekea Mungu wakati ulipokuwa na shida, Mungu akuwezeshe kuzimaliza. Mungu akuwezeshe kuziondoa. Nami naomba niombe kwa ajili yako ili Mungu akufanikishe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu wa Betheli, Mungu tukuabudiwe katika Yesu Kristo, Mungu ambaye mtoto wako huyu msikilizaji na mtazamaji alipokuwa na shida, alipokuwa na dhiki, alipokuwa na magumu, wakati mwingine alikuwa anatafuta mtoto, alikuwa anatafuta mke, wakati mwingine alikuwa anatafuta kazi. E Bwana, alitafuta heshima, alitafuta kuinuliwa kwenye huduma. Alipokuwa akitafuta, alisema atakutendea jambo fulani Mungu, alisema atakutolea sadaka, alisema atakutumikia kwa uaminifu. Mungu nakusihi umsaidie ili yale ambayo aliyaweka katika nadhiri yake akapate kuyatimiza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu uendelee kufuatilia chaneli yetu hii na Mungu atakuwa akikufundisha kila wakati. Kumbuka kuweka kwenye matendo yale ambayo tunasemeshwa na Mungu. Amen.